Kufuatia jana tulivyoeleza kwamba kupitia maelekezo na ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kupunguza tozo za daraja la Nyerere, na jana kiongozi wetu wa TEHAMA alieleza kwamba kwa sasa hivi tunaweza tukalipia kwa kifurushi kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuwaonyesha taratibu zinavyofanyika. Mbele yetu hapa tunaona tuna gari ambayo tutaifanyia usajili, na ameamua yeye kuchagua kwamba analipia, ametuambia hapa analipia ya siku. Ya siku ina maana atalipa shilingi 2500 na ataweza kupita siku nzima ya leo kuanzia muda huu mpaka kesho, ndio bando yake itakwisha. Akilipia leo saa hivi ni saa 4 mpaka kesho saa 4 ile bando itakuwa imekwisha, siku itakuwa imekwisha. Kwa hiyo atapita muda wote anavyotaka. Lakini hapo awali ilikuwa kila atakapopita lazima atalipa shilingi 2000. Kwa gari hii ilikuwa inachajua shilingi 2000. Kwa hiyo akipita alikuwa alipa 2000, akirudi alipa 2000, akienda tena 2000. Kama atapita mara 10 kwa siku ina maana angeweza kutumia zaidi ya shilingi 20,000 ama 30. Lakini tunapoenda kumsajili leo atalipa shilingi 2500 tu na atatumia muda, amini atatumia safari zote anazopenda kupita. Kwa hiyo tutaenda kumsajili, control number itakuwa generated, atalipia na kishalipia basi anakuwa tayari. Atakapokuwa anafika kwenye vibanda vyetu pale anapita tu, hata haulizi chochote, geti itakuwa inafunguka, yeye anaenda zake, akirudi tena geti inafunguka hivyo. Lakini kuna ambaye atachagua kulipa kwa wiki. Kwa wiki kwa gari hii alikuwa anaweza kutumia mpaka 40,000, 48 kwa wiki. Lakini kwa sasa hivi akilipa kwa wiki atalipa shilingi 12,000 tu. Gari hii akiamua kulipa kwa mwezi alikuwa angelipa shilingi 120,000, lakini kwa punguzo ambalo limetolewa atalipa shilingi 35,000, 30,000 na 30,500, 35,500, samahani nimepitiwa kidogo. Kwa hiyo naomba tuangalie tutakavyomsajili na atakavyokwenda kulipa, atakavyokuwa anapita pale na geti linafunguka bila.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Gharama hizo ni pungufu sana kulingana kile kiwango alichokuwa analipa awali kwa kupita darajani, na nia ni kusaidia kwamba pamoja na kwamba tunatoa huduma ya kupita darajani, basi gharama za kupita darajani ziwe nafuu. Lakini pili ni muda ambao mtu anachukua kupita darajani. Mwanzoni ilikuwa watu wanakaa zaidi ya dakika 30 kusubiri kupita darajani, lakini kwa mfumo huu mtu atachukua sekunde chache tu kuweza kupita na kuendelea na shughuli zake.
Jumamosi itakuwa ni saa 4 kanisani. Tukapanga utaratibu maalum kwamba lazima waje huku nyumbani kutaka kama kufungua nini nyumba. Umeshanielewa? Sasa kulipia magari 80 unaweza, si bajeti ya harusi ya Dulla Makabila hiyo? Bajeti ya magari 80. Kwa hiyo kwa punguzo hili tuna wajibu sasa wa kusemaje kwamba tulipie bando, umeshanielewa, ya hiyo siku hata ya wiki nzima, kwa sababu kuna ndugu baki hawa wakishamaliza kuoana watakaa huku kidogo.